Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd, tunaendelea na Surat Al Haqqah na tuko katika hii scene mashhad ya siku ya Kiyama. Ni siku kubwa, the biggest assembly of all time, kusimama mbele ya haki, kusimama makundi mawili, kundi la watu wa peponi na kundi la watu wa motoni, aliyadhu billah. Na tumeona namna gani wanavyosherehekea wale wenye kupewa vitabu vyao mkono wa kulia, na furaha iliyojaa na bashasha na nyuso zikinawir na starehe inawasubiri, na huku wanaambiwa na Mola Subhanahu wa Ta'ala, kulu washrabu, kulu washrabu hanian bima aslaftum fil ayami alkhaliya, kuleni na mnywe kwa raha na starehe kwa yale mliyofanya siku za zilizopita za duniani katika amali zenu njema. Kulu washrabu. Ashabul janna wanaambiwa wao, na wao ndio wenye kumiliki. Ulaika humul warithuna alladhina yarithuna alfirdausa hum fiha khalidun. Naam, wao ndio watakaorithi Firdaus wakae milele humo ndani. Wanaambiwa na ilhali kishako ni chao, ni chao. Waliman khafa maqama rabbihi jannatan, na wale ambao walimuogopa Mola wao watamiliki jannatani, bustani mbili, pepo mbili. Yarithuna firdausa udkhuluha bisalam, ingieni kwa salama. Wanaambiwa kulu washrabu, wanaambiwa nini? Na wao wanamiliki vyote, hakuna kuwadhulumu wala kuwanyang'anya wala hawana ushirika, kila kitu chao, hakuna adui atakaye kunyang'anya wala dhalim. Wa maa dhalika wataambiwa kulu washrabu, kulu washrabu. Sauti inakotoka huko, sauti nzuri kabisa. Huwa dalal yadullu alaihim, ni kuonesha haya basi hichi ndio chakula kuleni. La wallahi, wanajua na ni chao wenyewe. Huwa hanan, mapenzi ya Mwenyezi Mungu na radhi zake juu yao. Huwa tashjii, wanashajiishwa, haya sasa kuleni kuleni. Bal huwa ataa, pia ni ataa kutoka kwa Mwenyezi Mungu, kipawa. Hal huwa tanshit, kuwachangamsha wale. Na kwa nini wanaambiwa hadha? Kwa nini wanaambiwa na chakula kiko mbele yao na miti kutufu adania? Naam, wataambiwa kuleni kila kitu, la maqtu'atin wala mamnu'a, hakiishi wala hakikatazwi wala hakina season, wakati huu si msimu wake, wakati huu msimu wake. La wallahi, kila kitu kiko mbele yao milele, lakini wanapenda kusikia kulu washrabu. Yakfi an tasma'u man alladhi yaqul, inatosha kusikia msemaji ni nani. Kulu washrabu, katika jumla za neema, hata kauli kulu washrabu hanian bima astaftu fil ayami khaliya, ya kupewa nguvu na kufurahishwa zaidi. Na hii ni takrima pia kubwa kusikia ikiwa sauti ya Allah inayosema hivyo. Naam, basi inakuwa furaha sana siku hiyo. Wako katika furaha kabisa, wako katika furaha ya kustarehe peponi. Na Allah subhanahu wa ta'ala amesema katika hadithi hii, hadithi qudsi, katika amesahihisha al-Baihaqi na Ibn Hibban pia fi Shu'ab al-Iman, amesema Abu Huraira ani Nabii sallallahu alayhi wasallam fima yarwihi an rabbihi, akitoa akielezea kutoka kwa Mola wake kuhusu Mola wake jalla wa ala. Qala, akasema Mola anasema, wa izzati, na kwa utukufu wangu, na kwa utukufu wangu, la ajma'u ala abdi khawfain wa amnain, sikusanyi kwa mja wangu hofu mbili na amani mbili.
Idha khafani fi dunya amantuhu yawma alqiyama, akiniogopa duniani, kwa hivyo akanitii na kufanya mema na akajiepusha na maasi, basi amantuhu yawma alqiyama, nitampa amani siku ya Kiyama. Wa idha aminani fi dunya, na akiwa amehisi kwamba hajali wala haniogopi, yuko katika amani duniani, anafanya anavyotaka, basi akhaftuhu yawma alqiyama, nitamtia hofu siku ya Kiyama. Kwa hivyo hofu mbili ni kule hofu kwa mja duniani kuogopa siku ya Kiyama, na hofu ya duniani kuogopa kuingia, na hofu ya mbele ya haki katika hisabu. Haziwezi kuwa hofu mbili zikusanywe pamoja, au amani mbili, au yuko katika amani afanye atakavyo duniani halafu ataipata amani na kutiwa tu peponi. La, haiwezekani. Lazima aogope duniani, aogope ili asifanye maovu, apate amani katika akhira. Au akiona yuko katika amani afanye atakavyo, basi hofu ataiona siku ya Kiyama. Hivi ndivyo Mwenyezi Mungu anavyosema kuhusu aina hizi mbili za watu. Haya, kwa hivyo wataambiwa wale na kwa starehe wakae milele peponi, wafanye watakavyo. Hivi ndivyo itakavyokuwa siku ya Kiyama. Naam. Faman khafani fi dunya amintuhu yawma alqiyama, anayeogopa duniani nimempa amani siku ya Kiyama. Waman aminani fi dunya khawaftuhu yawma alqiyama, ataiona kwamba ananifanya mimi kama kwamba simfanyi chochote, yuko katika amani, sitomtia katika adhabu siku hiyo. Basi duniani akafanya anavyotaka, khawaftuhu, nitamtia hofu siku ya Kiyama. Kwa hivyo wataambiwa kuleni mstarehe kwa raha na furaha na bashasha huko peponi. Lakini je, kundi la pili wa amma man utiya kitabahu bishimali, ama yule atakayepewa kitabu chake kwa mkono kushoto. Na katika sura Inshiqaq, wa amma man utiya kitabahu waraa dhahri, na atakayepewa nyuma mgongo wake. Na hizi zote mbili dalili ya kuonesha hawa ni watu wa motoni. Na hizi mbili, wa amma man utiya kitabahu bishimali, yule atakayepewa kwa mkono wa kushoto, ni dalili ya kwani huyu amepokea kitabu cha kumpeleka motoni. Na wanasema hiyo ya pili ikawa amma man utiya kitabahu waraa dhahri, na yule atakayepewa kwa njia ya mgongoni, yakhudhu bishimali lakin tukhla'u shimali ila alkhalf min warai dhahrihi, anapewa kwa mkono wa kushoto, lakini mkono wa kushoto ule utakwenda kwa nyuma, nyuma mgongo wake. Waljazau min jinsi alamal, malipo yake kwa mujibu wa amali aliyofanya. Fakama anna hadha arrajulu ja'ala kitaba Allah waraa dhahrihi, kama ilivyokuwa mtu huyu kakipuuza kitabu cha Allah, amepuuza Qur'ani na mafunzo yake na maelekezo yake na maamrisho yake, akaweka mgongoni mwake, potelea mbali, haina maana kwake. Basi na yeye huyu mtu huyu utiya kitabahu yawm alqiyama min waraa dhahri, atapewa kwa kiyama kitabu chake kwa mgongoni. Jazaan wifaqa, ni malipo ambayo yanafikiana na kitendo chake cha duniani. Hivi ndivyo ilivyokuja katika Majmua Fatawi Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah. Kwa hivyo atakayepewa mkono wa kushoto au mgongoni, mkono wenyewe wa kushoto utaelekea mgongoni apewe. Kwa hivyo atakuwa katika hali mbaya sana. Hapa nasema wa ama man utiya kitabahu bishimalihi fayaqul, basi atasema ya laitani lam uta kitabiyah, atasema yatamanna an la yuta, ya laiti, laiti nisingepewa kitabu changu. Yani nini asipewe kitabu chake? Yani atamani katika nini? Maisha ya adam, non-existence, Kama mfano wake makafiri, yaqulu kafiru ya laitani kuntu turaba, watasema makafiri, ya laiti ingelikuwa mchanga, in existence, kushakufa basi ndio kushakwisha, ageuke mchanga tu, asifufuliwe kutokana na mchanga ule aliozikiwa, akaja tena duniani, anatamani kifo kile kiendelee. Na hii ndio ajabu kwamba mtu huyu alikuwa akikataa kwamba hakuna kufufuliwa, leo anaatarifu na kukiri. Lakini kuna faida gani kukiri kwake? Kukiri kwake hakuna faida hivi sasa. Al-i'tiraf, yule mwenziwe alikuwa na hakika, inni dhanantu anni mulaqin hisabia, lakini huyu dhana yake kwamba hakuna kufufuliwa, la hisab wala iqab, hamna hisabu, hamna adabu, hakuna kufufuliwa, hakuna kukusanywa, hakuna chochote. Hivi ndivyo walikuwa wakiamini. Na tukishageuka mchanga tutafufuliwa tena na wazee wetu wa zamani. Ala. Kwa hivyo almu'min ambaye hakuwa na yakini kwamba atapambana na hesabu yake, almu'min ahsana dhanna birabbihi, alikuwa na dhana njema kwa Mola wake. Kwa hivyo fa ahsana alamal, akafanya amali zake vizuri. Walkafir asaa dhanna birabbihi, na yule kafiri alikuwa na dhana mbaya juu ya Mola wake kwamba hatomfufua, hatomadhibisha. Na yule mwingine akasema ili shamba nilopewa siku ya Kiyama nitapewa zuri zaidi kwa kejeli na stihizai kuliko hili, Mwenyezi Mungu ananipenda mimi. Ala, asaa dhanna birabbi fa asaa al-amal, alikuwa na dhana mbaya juu ya Mola wake, kwa hivyo hajategemea kufufuliwa au kufanywa hisabu. Kwa hivyo amali zake zote zilikuwa mbaya. Lakini wakati amali zake ziko mbaya na sasa hivi anajuta, alikuwa mauti akiyakataa, sasa hivi anayataka aendelee kufa tu moja kwa moja, abakie mchanga, mchanga kwenye mchanga, kama ni mchanga. Kwani walipokuwa duniani nini? Walatajidannahum ahrasa nnasi ala hayatin wa min alladhina ashraku, hao walikuwa wanapenda sana kuishi, walikuwa hawataki kufa. Wanaogopa wala hawataki kifo wala hawataki kusikia. Yawaddu ahaduhum law yu'ammaru alfa sana, anatamani yeyote aishi, hata kama anaweza kuishi miaka 1000 basi aishi, angeliishi. Wama huwa bimuzahzihihi min aladhabi, hata hivyo hataokolewa na adhabu ya Mwenyezi Mungu. An yuammar, hata akipewa umri wa miaka 1000 wanaotaka yeye, adhabu inamngojea, inamngojea tu, adhabu ya milele. Subhanallah, Mwenyezi Mungu anaona yote. Allahu basirun bima ya'malun, Mwenyezi Mungu anayaona yote wanayoyafanya. Sasa hivi majuto mjukuu anasema nini? Ya laitani lam uta kitabia, fayaqulu ya laitani lam uta kitabia, ya laiti mimi nisingelipewa kitabu changu. Walam adri ma hisabia, ya laiti nisingelijua hisabu yangu. Leo hiyo yatamanna almaut waqad kana almaut akrahu shay'un ilayhi, mauti ilikuwa kitu akichukia kabisa kuliko chochote. Muulize maiti, muulize mwenye kupenda kufanya maasi, sal al-kafir, muulize unapenda kufa, atakwambia nini? Muulize yule aliyozama katika maasi, al-asi, muulize unapenda kufa. Sal al-mulhid, muulize yule aliyekuwa atheist, asiamini Mungu au agnostic, ana hakika kuna mauti, kuna kufufuliwa, kuna hisabu, kuna pepo. Waulize hawa, watakwambia nini? Watakwambia wataki kufa, watakwambia wanatamani hata angelikuwa wanaweza kuishi miaka 1000, lakini adhabu inawasubiri, adhabu inawasubiri, waliyadhu billah. Kwa hivyo walam adri ma hisabia, hapa nasema ya laiti nisingelipewa kitabu changu, na ya laiti nisingelikuwa najua hesabu yangu.
Ya laitaha kanat alqadhiya, anatamani hilo jambo hili lingekuwa limeshamalizika. Ya laitaha kanat alqadhiya, aya hii ya 27, laiti mauti ndiyo angelikuwa ya kunimaliza kabisa. Hal hiya mauti? Ya laitaha, ha dhamir yaudu ila madha? Hal almaut mautati alula, mauti ya mwanzo, au ya saiqa adhabu, au nini alwaqfa, kusimamishwa mbele ya Mola, au nini chochote kile, vyote hivyo. Yalaitaha kanat qadhiya, ingelikuwa imekwisha. Wa yalaitani kuntu turaba, ingeligeuka kama wanyama, mwisho anageuka mchanga na wao pia. Anakataa siku hiyo, anajuta. Taendelea inshallah na aya hizi. Hadha wallahu a'lam. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk.